Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika maombi haya ya siku 22, siku ambazo tunakwenda kuziombea na kuziatamia ndoto zetu. Maombi ya kuatamia ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Ninambariki sana Mungu kwa ajili yako, Mungu aliyekupa mwezi huu, Mungu aliyekupa majira haya, kwamba katikati ya wengi Mungu amekuteua wewe, Mungu ameiteua familia yako, Mungu ameiteua ndoa yako, Mungu ameiteua kampuni yako, Mungu amekufanya uwe hapo ulipo. Katikati ya wengi Mungu amekupa upendeleo. Kuishi kwako ni ishara ya kwamba Mungu ana makusudi kamili na maisha yako. Na mimi nakuombea kile kilichomfanya Mungu akakuumba kitimie katika jina la Yesu Kristo, na Mungu akubariki. Amen. Ninaomba tumshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko mahali hapa, na asante kwa kuwa ndani yake anazo nguvu zako e Bwana zinazokwenda kumsaidia hiki ambacho anakwenda kuomba na haya maono na ndoto anazoenda kuziatamia, kwamba e Bwana zikatimie na kuwa halisi. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, ujumbe huu ukasababishe mtu mmoja kuona ishara na muujiza katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtumishi wa Mungu, siku ya leo nataka nianze na mambo muhimu kwako, ya kwamba tunakwenda kuziombea ndoto tulizo nazo. Kumbuka ya kwamba siku ya jana nilikwambia ya kwamba hakikisha umeiandika ndoto yako, na mimi nataka kabla ya kwenda kuomba nikusaidie hapa mambo machache ambayo yatakufanya unapoingia kwenye maombi ujue kwamba nini ninachoenda kuomba. Jambo la kwanza, elewa kitu cha namna hii. Kuwa na ndoto ni kitu kimoja, lakini kuifanya hiyo ndoto itimie ni kitu kingine. Kwa hiyo watu wengi sana wana ndoto. Hata leo ungeniuliza hapa, hata ningekuuliza wewe, ungeniambia ndoto yangu ni hii mtumishi, natamani nifike hapa, natamani niwe na hiki, natamani nione nyumba yangu, natamani nione ndoa yangu, natamani nione watoto wangu wakifika viwango vya juu, natamani kuona ninamiliki, ninatawala, natamani kuwa na akaunti, natamani kuona ninapona huu ugonjwa. Kila mmoja aliyeko mahali hapa ana ndoto nyingi sana kichwani kwake, lakini elewa kwamba kuwa na hiyo ndoto ni kitu kimoja mpendwa, lakini kuifanya hiyo ndoto iwe halisi ni kitu cha pili. Ndio maana tuko hapa ili tuombe kwamba hiyo ndoto iliyoko kwenye ufahamu iwe halisi, uione kwa macho ya damu na nyama. Sema amen. Jambo la pili, kuwa na ndoto na hiyo ndoto isitimie ni jambo linaloumiza kabisa mwili, nafsi na roho. Yaani kwamba una ndoto na unapambana na kupambana, lakini hakuna kinachotimia. Hapa naomba nizungumze na mtu mmoja. Tunapoenda mbele za Bwana ni lazima tuombe rehema sana, ya kwamba tumekuwa na ndoto, tumekuwa na maono, lakini hakuna kilichotokea. Manake tumeumizwa, nafsi zimejeruhika. Ndio maana watu wengine hawawezi kuomba. Wengine wanasema, mtumishi niombee, mtumishi nahitaji neema kutoka kwako, nahitaji unitie nguvu. Niko hapa mpendwa kwenda kuomba na wewe, niko mahali hapa kwenda kuomba na kanisa, niko mahali hapa ili mtu mmoja aone mlango wa kutokea katika jina la Yesu Kristo. Ungesema amen, ningebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa watu wengi wana maumivu, watu wengi wana majeraha, watu wengi wameumia nafsi, wengine wana vidonda vya tumbo, wengine wana presha, wengine wana sukari. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi walitegemea yawe, lakini hayakuwa. Na hili jambo linaumiza sana. Ndio maana watu wengi wamechanganyikiwa. Unasikia watu wengi wamejiua, watu wengi wamekunywa sumu, wengine wanalani, kwa nini nisife? Kwa nini ninaishi hivi? Wengine wamejuta kwenye kuishi. Lakini mpendwa, usijute kwenye kuishi, iko neema. Nataka nikwambie, tunakwenda kuomba hapa, hicho ulichokibeba Mungu aliye hai atakwenda kusimama.
Jambo la tatu, kuishi bila maono au kuishi na maono au na ndoto, alafu unaishi na hiyo ndoto lakini haikutimia. Yaani manake umeshika vitu vingi, unashika hiki, unashika kile, lakini hakuna hata kimoja kinachotimia. Ni jambo pia linalojeruhi. Kwa hiyo kuishi bila ndoto manake utashika hiki utaacha, utashika kile utaacha, utashika hicho hapo utaacha, utashika hiki hapa utaacha. Yaani utakuwa tu ni mtu ambaye hutaweza kutulia katika jambo moja. Yaani ni mtu wa mahangaiko. Kuna mtu yuko hapa anaweza akaanza Januari mpaka Disemba, anashika hiki anaacha, anashika hiki anaacha, anakwenda hapa anaondoka, akienda hapa anaambiwa toka, akienda kule anaambiwa tukutaki, akishika hapa wewe si wa kwetu. Jambo hili linafanya akili ivurugikiwe, akili ifike mahali ishindwe kufanya kazi. Kwa nini? Ni mtu ambaye hana kikao, hana makao, hana utulivu, nafsi yake haina utulivu. Kwa sababu nini? Hana maono. Kwa hiyo anashika hiki anaacha, anashika kile anaacha. Kumbuka jana tulisema pasipo maono watu wacha kujizuia. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akaishi bila ndoto, anaweza akaishi bila maono. Kwa hiyo mtu wa namna hii ni mtu ambaye anashika vitu na kuacha. Tunapoenda mbele za Bwana kuomba maombi ya kuatamia, mpendwa, utakachoshika kiombe mpaka kitoke. Utakachoamua kuinuka nacho omba mpaka kitoke. Kama umeamua kuombea biashara, uone matokeo yake. Umeamua kusimama na watoto, hakikisha wanakuwa vichwa na wala si mkia. Umeamua kuomba hapo ofisini ili chao chako kipande, mpendwa, usiache. Unatafuta mtaji fulani, komaa mpaka umeona kimetokea. Manake tunakwenda kutulia na Jehova mpaka afanye. Na mimi natamani nikwambie, Mungu atatenda katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, baada ya muda si mchache na kwenda kuombea hiyo ndoto uliobeba, hicho ambacho umekishika mkononi, hicho ambacho tayari saa hii unasema Mungu, hiki naomba unisaidie. Kuna watu saa hii wameshika kampuni zao, kuna watu saa hii wameshika ndoto zao, kuna watu wanatamani kusafiri nje ya nchi wakafanye biashara kubwa, kuna watu wanataka kwenda Marekani, kuna watu wanataka kwenda China, kuna watu wanataka kwenda Uturuki, kuna watu wanataka kwenda Australia, kuna watu wanataka kwenda South Africa, kuna watu wanataka kwenda Botswana, kuna watu wanataka kwenda Kenya, kuna watu wanataka kwenda Uganda, kuna watu wanataka kwenda nje ya mipaka ya nchi, hata nje ya bara, kwa ajili tu ya kwenda kuangalia fursa, kwenda kufanya vitu. Na neno limetuambia enendeni ulimwenguni mote. Kwa hiyo mpendwa, natamani hiyo ndoto iliyoko ndani yako itimie. Kama ni kwa ajili ya watoto wako kusoma, uhakikishe wamesoma. Kama ni kwa ajili ya kupata mtaji, uhakikishe umeupata. Kama ni kwa ajili ya maendeleo, uhakikishe ya kwamba hayo maendeleo yanakuja kwa gharama yoyote. Tunakwenda kuatamia maono yetu kwa njia ya maombi. Kuna kitu kitatokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nilichokuwa nakizungumza hapa, ukiwa ni mtu ambaye huna maono, huna tofauti na mtu anaitwa Kaini. Tunamuona kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 14. Anasema hivi, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haikubaliki, haichukuliki. Mstari wa 14, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Kwa hiyo angalia, huyu mtu ni mtu ambaye alivuruga mbele za Mungu.
Kwa hiyo kitendo kile ambacho alikitenda, dhambi ile aliyofanya ikasababisha maono yake yote yapotee, mipango mizuri aliyokuwa nayo, kazi aliyokuwa nayo, vyote vikavurugika. Kwa hiyo anachokiona mbele yake ni kuwa na mahangaiko, mtu wa kuwa hapa, mtu wa kushika hiki, leo kwenye biashara, kesho huko kazini, kesho kampuni ile, kesho umerudi peke yako, mara umekwenda huku, mara umezulumiwa, mara umeibiwa, mara we mwenyewe umeiba, mara umeongea uongo, huna makao, huna utulivu. Kwa hiyo roho ya Kaini itakuwa inakutesa na kuombea sana. Tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi hapa. Ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie. Ninaomba Roho Mtakatifu aseme na mtu mmoja hapa. Si mpango wa Mungu ulie, si mpango wa Mungu uhangaike, si mpango wa Mungu ndoto yako isitimie. Natamani uone ndoto yako ikitimia katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikushirikishe jambo moja ya kwamba kuna aina tatu za maono. Maono. Kuna aina tatu za maono, kuna aina tatu za ndoto ulizo nazo. Lakini nataka nizungumze aina ya kwanza ni ndoto yako binafsi, ndoto yako binafsi ulionayo. Yaani manake unataka kuwa nani? Pengine unataka kuwa msomi, unataka kuwa mfanya biashara, unataka kuwa mfugaji, unataka kuwa daktari, unataka kuwa mkandarasi, unataka kuwa mtu mashuhuri, unataka kuwa mtu wa heshima, unataka kuwa mwanasiasa, ama unataka kuwa nani? Hayo ni maono yako binafsi, na ninajua tayari unayo hapo ulipokaa. Na nitakapoenda kuomba yashike, mwambie Mungu, ninajua uliponiumba kuna kitu uliweka ndani yangu. Kitabu kile cha Yeremia 1 ule mstari wa 5, Yeremia 1 mstari wa 5, kabla sijakuumba nalikujua, hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu amekuumba na kitu, Mungu ameweka kitu ndani yako, Mungu ameweka vitu vikubwa. Kwa hiyo unapokuwa katika maisha yako ni lazima uwe na vision, na kile kilichoko huko ndani ndicho ambacho kinatakiwa kitoke. Na mimi nakwenda kukuombea kila ndoto ulionayo, kila maono ulionayo yawe halisi na yatoke huko ndani, yawe halisi na watu waone katika jina la Yesu Kristo. Mungu anamwambia mtu anaitwa Habakuki, iandike hiyo njozi, andika hiyo ndoto yako, iwe wazi, kila anayepita aweze kuisoma kama macho, aweze kuisoma, aweze kuona. Leo watu wana ndoto, tunaona ndege, tunaona meli, tunaona majengo makubwa, tunaona vitu vikubwa, tunaona magari ya tofauti tofauti. Hizi ni ndoto ambazo watu walikuwa nazo kwenye ufahamu na wanazitoa zinakuwa halisi. Na mimi nakwenda kukuombea hiyo ndoto yako ikatimie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo point yangu ni kwamba unayo ndoto yako binafsi, na mimi ningeomba leo ukashike hiyo ndoto ninaiombea katika jina la Yesu Kristo. Lakini aina ya pili ni ndoto ya familia, yaani family vision. Sasa nataka nikwambia kwamba ni nini kipaumbele cha ndoa yako. Hapa ni familia, yaani unatamani kuwa na ndoa ya namna gani? Hiyo ndoa yako sahi iko kwenye hali gani, na ni wapi unapotamani iende? Ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa uwe nacho, unachotakiwa ukifikiri. Lakini unataka familia yako ikaeje? Yaani unataka watoto wako waweje, wasomeje? Yaani watoto wako wafike wapi, wawe akina nani katikati ya jamii? Hiyo ni ndoto ambayo unayo. Una mtoto wa kike, una mtoto wa kiume, una watoto wa kike, una watoto wa kiume. Kwenye familia yako kuna wanafamilia. Unatamani kuwa na familia namna gani? Nini mtazamo wako juu ya hiyo familia? Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo lingine la tatu ni maono au ni ndoto ya kihuduma. Ndoto au maono ya kihuduma, yaani unataka umfanyie nini Mungu wewe uliyeko mahali hapo? Je, una shauku kiasi gani kuona watu wengine wanamjua Mungu, wanaokoka kupitia wewe, wanampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao kupitia wewe? Yaani wanaponywa Kupitia wewe kwa kiwango gani? Manake watu wengi waponywe kupitia wewe. Ni ndoto ulio nayo kwamba Mungu umeniita na umeniita kama mtumishi wako, lakini kilichoko huku ndani ni watu wako wakujue, watu wakujue kwa wewe ni Mungu, watu wakujue ya kwamba wewe ni Bwana, ni Mwokozi, watu wakujue ya kwamba tunapokukimbilia ya kwamba unatusaidia Jehova, unatusaidia Mungu mkuu, hutuachi, unatupigania. Nikuombe mpendwa, ukae sasa mkao wa kuomba, na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Kwa hiyo ishike hiyo ndoto yako, shika hayo maono yako. Yawezekana uliandaa toka mwaka au ni kipindi hiki, yawezekana leo ni siku yako ya kwanza umepokea ujumbe huu, lakini natamani nikwambie katika siku hizi 22 hakikisha ya kwamba umeiandika ndoto yako, na wakati unapoenda kuomba kitu kinaenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Naomba niombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtumishi wako, na asante kwa kuwa ndani yake umeweka hii ndoto, ndani ya hii familia umeweka ndoto, e Bwana, na tumezishika kwenye mikono yetu. Tunatamani e Bwana kuona zikitokea. Baba, ulimwambia Habakuki ndoto yake haitakawia. Hiyo ndoto haitakawia, hata kama itachelewa aingoje, maana haina budi itatokea na kuwa halisi. Ninajua ndani ya huyu mtu anayo ndoto yake binafsi, anayo ndoto kwa ajili ya familia, anayo ndoto ya kihuduma. Ninaomba kutoka mbingu za juu, Mungu uliye hai, uhusike na huyu mtu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu zipenye ndani yake sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Hiki ambacho kiko ndani yake, hii ndoto ambayo iko ndani yake ikatimie kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilikuwa kimemshikilia, chochote ambacho kilikuwa kimemzuia, chochote ambacho kilikuwa kimekuwa upinzani kwake ili cha Mungu kisitokee kwa jina la Yesu Kristo, na kwenda kuharibu kila mpango adui, na kwenda kuharibu kila makusudi ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Adui shetani, achia hiyo familia, achia hii familia, achia hii ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia afya yake, achia maono yake, achia ndoto yake, achia hiyo mipango kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipokaa, iwe umekaa kwenye familia, iwe umekaa kwenye maisha yake, iwe umekaa kwenye ndoto, adui ninakubatilisha ndani ya huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja maagano yako yote, kila madhabahu iliyokushikilia ndani ya huyu mtu naivunja, naing'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe adui, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Huna nafasi ndani ya huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, ninakusihi ukapate kuifanya hii ndoto ya huyu mtumishi wako, haya maono ambayo ameyabeba kwenye mikono yake yatimie kwa jina la Yesu Kristo. Tuko mbele zako e Bwana, tunaomba tushikilie, tusizame Jehova, kama vile ulivyomshika Petro ukawashike watu wako, kama ulivyowatetea Shadrach, Meshach na Abednego, Baba ukatutetee, kama ulivyomlinda mtu anaitwa Danieli ndoto yake ikatimia, kama ulivyowalinda akina Esther na Mordekai, taifa la Israeli, maono yakatimia, hawakuangamia. Baba, asiangamie mtu kwa jina la Yesu Kristo mpaka maono yake yametimia. Tunakataa roho ya mauti, tunakataa visasi vya adui, monitoring spirit kwa jina la Yesu Kristo, roho za kufuatilia, achia huyu mtu. Kila ndoto iliyokamatwa adui, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia mahusiano yake, achia ndoa yake kwa damu ya Yesu Kristo. Adui shetani, achia hilo tumbo la uzazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia dakika hii tunatamka uumbaji mpya ndani yake, majira mapya. Mungu ukafungue vitu ambavyo vilikuwa vimekufa vianze, e Bwana, kutokeza Mungu ukamlinde huyu mtumishi, maono aliyobeba yakatimie, ndoto ya familia ikatimie, maono ya huyu binti, maono ya huyu kijana, maono ya huyu baba na huyu mama, maono aliyonayo juu ya kampuni yake, maono aliyonayo, ndoto aliyonayo juu ya kazi yake, ofisi yake, biashara, mifugo, mashamba, huko alikowekeza, juu ya namna anavyosafiri kwenda nje ya mipaka ya nchi. Mungu uliye hai ukasimame upande wake, ukampe afya, ukamfanye kwa kichwa na wala si mkia. Kwa damu yako Yesu Kristo tumeomba tukiamini ya kwamba Bwana hutatuacha. Tuko mbele zako, tunakutamani, tuko mbele zako, hatuna makimbilio mengine zaidi ya kwako Mungu. Asante uishe na kumiliki, na asante kwa kuwa mtu mmoja anakwenda kufunguliwa na kuponywa saa hii katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Bado tunaendelea mpaka tarehe ya 22. Tuna siku 22 kama kuku atamiavyo vifaranga au mayai yake, na tunaamini kwa kuwa maono ya kuku huwa yanaleta maongezeko, ndoto zako zinakwenda kutimia. Karibu alike na wengine, share, comment na subscribe ili uweze kupokea ya maombi kila inapoitwa leo. Usiache kushirikisha na wengine. Mungu akubariki. Naitwa Jacob Emmanuel Mlawi, na Mungu akikugusa kusimama naye huduma, karibu usimame kwa namba zinazokuja hapo, na Mungu akubariki. Amen.